Mimi naitwa Meshack Maziku, ni mlemavu wa macho na ni mwana Yanga na ni mwanachama wa Yanga kama kadi yangu unavyoiona, na nimetokea mzaliwa kabisa, ni mzaliwa wa Kahama, lakini nilikotokea ni Mwanza. Safari yangu ndiko ilikoanzia Mwanza, tawi la Yanga Kirumba, lakini kwa sababu ni Kirumba, Mwanza ni magari mengi, ili lazimu kupanda magari mpaka Nyegezi. Pale Nyegezi ndio safari yangu ilipoanzia. Ninakwenda Dar es Salaam. Ni safari ambayo haitumii magari wala baskeli. Ni safari ya matembezi ya miguu. Matembezi haya ya miguu ni kwa ajili ya kuonesha furaha yangu jinsi ninavyoipenda Yanga. Si kwamba mimi naipenda Yanga zaidi pengine kuliko wengine, ila kwa mimi nasema naipenda zaidi, lakini wapo wenye pesa ya kutoa kwa ajili ya Yanga, lakini mimi nimetoa matembezi yangu kwa ajili ya Yanga ili mwisho wa siku iwe historia na mafanikio katika klabu yangu kwanza. Kwa hiyo lengo langu ni kwenda klabu makao makuu ya Yanga na kwenda kuyagusa makombe yangu na kufurahi nayo na kuyaombea ili yadumu na kudumu na kuupongeza uongozi wa Yanga, GSM na Engineer Hersi na makamu wake Arafat Haji na viongozi wote kwa ujumla.
Okay. Wewe ni mlemavu wa macho na unatoka Mwanza. Unatumia ni unawezaje kutembea huko kote, na tunafahamu kuna usiku, kuna mabasi, kuna mapoli, unawezaje kufanya safari hii kuelekea Dar es Salaam?
Safari hii ninaiweza kwa sababu kwanza naomba watu waelewe kwamba macho yangu ndio hayaoni vizuri, lakini miguu yangu iko vizuri kabisa. Sasa njiani humo ninachozingatia, ndio maana kwa sababu ya usalama zaidi nikaenda Chawata pale Mwanza, wakani direct vizuri kabisa, wakaniunganisha na muhindi mmoja anaitwa ni muhindi mmoja hivi nafikiri ni desk chair, wakanipa white cane hii kwa ajili ya kuniongoza. Kwa hiyo kupitia hii white cane, kama kuna shimo mbele au kama kuna jiwe au kama kuna mtaro, kwa sababu natembea pembeni ya barabara mkono wa kulia kisheria, nakuwa natembelea huko. Kwa fimbo mara nyingi inakuwa iko huko, alafu mimi niko pembeni ya lami. Kwa hiyo ninazijua njia vizuri na masikio yangu yanafanya kazi. Nikisikia gari nyuma yangu huku napisha kwa usalama zaidi, nikisikia gari mbele yangu inayokuja mbele yangu napisha kwa usalama zaidi. Kwa hiyo niko makini, sipati changamoto hata wakati wa upepo unapovuma na kuwa mwangalifu zaidi. Kwa hiyo niko mwangalifu zaidi, sipati changamoto kutembea zaidi ya yote, natembea bila shida kabisa kwa sababu nina fimbo hii.
Moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza, unasema hauendi kuangalia mechi ya tarehe 6, lakini kuna vitu vingine ambavyo unaenda kuwahamasisha mashabiki wa Yanga. Ni vitu gani hivyo ambavyo unaenda kuhamasisha mashabiki wa Yanga?
Kwa sababu la Yanga lenyewe lipo tu la mechi ya tarehe 6, lakini pia na tarehe 13 ambayo tunaenda kumpiga mtani, vyenyewe vipo. Lakini zaidi ya matembezi haya kama nilivyosema mwanzo, naona ni upongeze uongozi wa Yanga na kuwaambia wanachama wa Yanga na kuwaambia mashabiki wa Yanga wajisajili ili mwisho wa siku sisi tuinufaishe Yanga. Maana kuna watu pale hata nilipofika hapa kuna watu wamedai watembee na mimi kuanzia pale Morogoro kama mashahidi. Nikawaambia hivi, sitaki mtembee hivi hivi, ninachotaka nendeni makao makuu mkaseme tumehamasishwa na ndugu Meshack Maziku kutembea hivyo, nasi tunakata kadi, yani tunajisajili kabisa kwa mfumo wa kidigitali. Lengo kuu ni kuinufaisha mimi, haya matembezi yainufaisha Yanga na kupitia mimi wanachama waongezeke ndani ya Yanga. Kwa hiyo naenda kuhamasisha pia watu kujisajili, lakini hata huko kijijini kwetu tayari wameona hizi habari mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, wamehamasika sasa. Nina watu kama 30 walionipigia simu, kwa zaidi ya 30 wanataka kuwa na tawi. Kwa hiyo hata kama nisipowapata wanachama 100 ndani ya kijiji, kwenye kata yangu kule Kahama lazima niwapate. Kwa hiyo mwisho wa siku nafurahi kwa sababu kumbe jambo hili linainufaisha Yanga, mbali na pengine ikitokea likaninufaisha mimi na lakini zaidi linainufaisha Yanga, na ndio malengo makuu kwamba mimi kupitia matembezi haya niinufaishe Yanga. Kwa hiyo nitakwenda kuhamasisha wana Yanga ili tutoke katika ushabiki tu wa kuongea ongea, tuwe wanachama halisi. Mwisho wa siku sisi tuinufaishe klabu yetu kwa kuingizia mapato.
Sawa, na kuna viongozi ulikuwa unatamani kwenda kukutana nao, ni wakina nani hao?
Na kwanza natamani kukutana na viongozi wote kabisa bila kupungua hata mmoja siku hiyo nikifika. Lakini nikikutana na wote kabisa kama Engineer Hersi, rais wangu wa klabu, na Arafat Haji makamo wake, na wengine na wengine pia ambao walikuwa wamegombea kama kina dada yangu Suma Mwaitenda na wengine, siwezi kuwapata wote kwa majina, na wajumbe wote na viongozi wote kwa ujumla. Lakini nikifika mimi kama nataka nikikutana na Manara nimwambie naomba nibariki ndugu yangu niitwe Manara mdogo.
Na kwenye safari yako hii kuna changamoto ambazo unakutana nazo ni zipi?
Yes, nashukuru kwa swali zuri, nilitamani sana. Changamoto kabisa kwanza moja, zingine ndogo ndogo kama pale Shinyanga, yule mtu ambaye nilimwagiza nani chakula, na yeye alikuwa ni mwananchi kwa anavyosema, nilimwagiza chakula akakimbia na hiyo shilingi 5,000 naona, lakini mwisho wa siku Mungu ni mwema, ameendelea tu kunipigania. Wananchi wamekuwa wakinisapoti njiani, nakula vizuri, nalala pazuri. Na changamoto zingine barabara mfano ya hasa kutoka Singida kuja huku Dodoma, barabara imekuwa nyembamba sana, kwa hiyo inakulazimu kupunguza kasi ya kutembea kwa sababu magari yanakubana. Na changamoto nyingine naomba niseme tu kwamba nakutana na changamoto kwamba watu wanafikiri kwamba mimi ninatafuta hela safari hii, kwamba eti ninafanya ninatafuta hela. Na naomba niseme kabisa kwamba lengo kuu ni kuinufaisha Yanga, kuiletea wanachama wengi. Sasa nitailetaje wanachama wengi Yanga kama mimi mwenyewe sijulikani? Kwa hiyo nijulikane ili nihamasishe wanachama kuwa wengi ndani ya Yanga. Kwa hiyo changamoto ndio kubwa kama hiyo, watu wanafikiri natafuta hela, na mwisho wa siku hata nikipata hela, nikipewa hela sikatai kwa sababu sina. Hata kama ningekuwa nayo nisingeikataa kwa sababu hakuna mtu anayekataa hela. Kwa hiyo mwisho wa siku yatakayonitokea mazuri ni kumshukuru Mungu, ila lengo Yanga yangu kwanza.
Tuna imani kwamba unakopita pia unakutana na mashabiki wa Simba. Kama umekutana nao unaona walikuwa wanakuchukuliaje?
Wapo waliokuwa wananiambia kwamba wapo wenye kunikashifu, wapo wenye kunisapoti kama mashabiki wa Mwanza pale Ilula, niwape pongezi sana. Lakini na mshabiki ambaye nilivyoingia Singida mjini Jumatano, nafikiri kwa si ya wiki juzi, si wiki jana, nilivyoingia pale akanipokea akasema, hapa ni usiku sana, inabidi nikusapoti ulale, afu kesho tutafute waandishi wa habari pale tawini na mfua. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakinipongeza, wengine wamekuwa wakinikashifu, ndio hivyo kama utani, we utopolo, we kolo, na mimi narudishia. Kwa hiyo mwisho wa siku haturudishiani mabaya, mwisho wa siku tunataniana tu. Kwa hiyo ni kawaida, mwisho wa siku sisi ni watani wa jadi, sio wapinzani wa jadi kama vilabu vingine.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Yanga, lakini pia mashabiki wa upande wa pili ambao unakuwa unakutana nako barabarani huko kwenye safari yako?
Nawaambia wanayanga kwamba tukiwa kama mfano mimi sina cha kuipa Yanga yangu, sina pesa ya kutoa hata kwamba wasajili mchezaji. Mwisho wa siku tusizuiliwe na mtu, ili mradi tuoneshe furaha yetu kwa kutokuvunja sheria. Kwa hiyo naombeni tuzidi kufurahia, lakini tuzidi kuiombea klabu yetu na tuzidi kumwombea Engineer Hersi na Arafat Haji na GSM kwa ujumla ili waendelee kuiongoza vizuri Yanga yetu, na tuzidi kuifurahia, tuzidi kuwa wamoja, tuzidi kuipenda klabu yetu, tuzidi kuichangia mapato kwa kujisajili kwa mfumo wa kidigitali, ili mwisho wa siku Yanga yetu kwanza, hata kabla ya fedha zingine, sisi wenyewe fedha zetu ziinufaishe klabu na hatimaye iweze kujitegemea kiuchumi.
Labda swali la mwisho, kwa mkoa mmoja unatumia muda gani kuweza kumaliza mkoa mmoja kuelekea mkoa mwingine?
Nikiwa pale Mwanza, nilivyoanza safari hiyo siku ya Jumatano, nilitembea mpaka Misungwi na nikalala, na nikija mpaka nikaja ile ya Alhamisi mpaka Mwabuki, na Ijumaa mpaka Hungumalwa pale miguu yangu ikavimba, nikalala hiyo Ijumaa. Na Jumamosi mechi ya Coastal ambayo Coastal walikuwa wanarukaruka tu wanarukaruka kama maharage, lakini mwisho wa siku AIC Shinyanga walishaimba mkubwa ni mkubwa, tukawapiga. Na hiyo Jumamosi pia nililala hapo kwa ajili ya kuguza miguu na kutumia dawa. Mwisho wa siku Jumapili nikaamka niko fiti, nikaendelea. Sasa Jumapili niliuacha Mwanza. Kwa hiyo Mwanza na Shinyanga na Tabora na Vokisia nimekuwa nikiacha ndani ya siku 3 mpaka 4. Lakini Singida hii imenishangaza sana. Nimepiga nishangaa haiishi tu, haiishi tu. Mwisho imekuja kuisha juzi hiyo nikaingia bai. Kwa hiyo nafikiri ni inategemeana na urefu wa mkoa mwenyewe.
Na Dar es Salaam sasa mategemeo yako ni kuingia lini?
Na sasa Dar es Salaam kabla ya tarehe 2 3 na mpaka 1 ikibidi 2 3 pale niingie, ili kwamba na kwa sababu kwa sasa hivi nakuwa natembea kilomita 40 kwa siku. Naamka saa 12 asubuhi au saa 12 kasoro, kufikia jioni nakuwa nimezimaliza kilomita 40 kwa siku, na kama nikizimaliza 40 kwa siku bado kijiji kikawa ni mbele cha kulala chenye center au chenye guest au chenye mashabiki wa Yanga wa kunihifadhi, inabidi nizimalizie tu hata kilo 2 hizo, kilomita 2 au 3 ili kwamba nipate kijiji cha kulala, lakini wastani nitembee kilomita 40. Kwa hiyo ukizipigia mahesabu nafikiri zitanifikisha kwenye hizo tarehe 2 mpaka 3, ili mwisho wa siku nataka pale kwenye wiki yetu ile ya mwananchi na ile siku yetu ya Yanga Day niachie kichupa kikali, kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki, ni mwimbaji, lakini ndio hivyo, ni underground. Sasa nataka hapo sasa ndo ulimwengu na Tanzania wanielewe, niachie kichupa hatari, sitakitaja kwa jina kwa sababu kuna wajanja janja wanaweza kaanza kunani. Kwa hiyo hicho kichupa kitakuwa ni cha Yanga, ila sitataja neno.
Tuonjeshe basi kidogo, tuonjeshe kidogo.
Watani nani kule wadau, yani nyie kwentu wapole, ili kwamba wadau wasije wakaanza kuandika andika mistari hapo. Nimekiandaa ni kikali, ni labda tu ladha ni cha singeli, lakini vipo vichupa viwili. Kuna labda ile kichupa kingine cha kawaida chenyewe kinaitwa Yanga Mdundo.
Kipige basi hicho kidogo tuonjeshe.
Tulia. Naombeni tu muwe wapole, mnisamee kwa hilo. Yanga Mdundo inakuja, lakini pia hiyo Yanga ambayo imefichwa kichwa chake cha habari na yenyewe inakuja. Mwisho wa siku pale ni perform pale Mwananchi, mnipe jukwaa, nitafanya show ambayo haijawahi kutokea. Inshallah Mungu ataniongoza.
Sawa, unatamani nani sasa kupokee? Tunafahamu Yanga mna utaratibu wenu wa kupokeana, kupokea wachezaji. Wewe unatamani sasa wakina nani wakupokee ukiwa unaingia Dar es Salaam?
Kwa wachezaji au
Na kwa viongozi, kwa mashabiki, waanzie wakina nani waje kukupokea?
kwanza mashabiki wote, yani ninapoinusa tu Dar es Salaam pa ndo nimeivunja Morogoro hivyo. Yani natamani wajiandae mashabiki wanipokee, viongozi wangu wa Yanga watakaojaliwa kwanza wajiandae, japokuwa kwa kweli pale makao makuu ninapenda tuwe wengi na tuwe wote, kwa sababu tukio hili ni la kihistoria. Mlemavu wa kwanza duniani, mimi na sijui labda mkigugo huko mlemavu wa macho huwa mnampata, lakini wanavyoniambia watu duniani ni duniani, yani hakuna rekodi, yani ni rekodi ya pekee. Kwa hiyo naomba mjitokeze mnipokee wa mashabiki wa Yanga wote na viongozi wote, lakini pia kwa serikali nilisema kwamba serikali ninaombeni mliangalie hili, watu wakaninukuu kwamba natafuta pesa. Unajua ndo shida ya watu. Mimi nilisema hivyo nikawa na maana kwamba serikali waliangalie hili kulisemea, walisemee. Kwani Hashim Thabiti ningemjua mimi kama watu wasingemsemea, au nani Hassan Mwakinyo au Makina Matumla. Kwa mwisho wa siku hizi rekodi sio tuwe tuna Google tuko tunakuta kina Vasco da Gama kina nani. Mwisho wa siku tukigugo tukiuliza Mtanzania wa kwanza mlemavu wa macho duniani kutembea umbali mrefu duniani ni nani? Mwisho wa siku mnanikuta mimi Mesha Kimaziku. Mwisho wa siku ni furaha na ni shwari kwa Tanzania. Kwa hiyo naombeni mnipokee Dar es Salaam viongozi wangu wote wote kabisa, na nitapenda sana vibe la Dar es Salaam kama mavibe mengine niliyoyapata, la Dar es Salaam liwe ni balaa.
Sawa, ili la mwisho sasa.
Yes.
Kuna shabiki kule Uingereza alikuwa naye pia ni mlemavu wa macho. Haoni, lakini kwenye mechi alikuwa anahudhuria, anakwenda anaangalia, anashuhudia mechi, lakini kulikuwa kuna msaidizi pembeni yake ambaye alikuwa anamwambia fulani ndo kafunga, fulani kafanya hivi. Wewe ni nani sasa ambaye utakuwa naye na tunakuona uko peke yako kwenye safari yako hii? Au unawategemea mashabiki wa Yanga tu?
Na mashabiki wa Yanga nikiwa katika mechi na natumai baada ya hapa nitaanza kuwa nitakuwa nakuwa katika mechi nyingi zaidi inshallah. Na mimi katika nishahudhuria pale uwanjani, uwanja wa Taifa, mechi ya hizi za under 17 kama sikosei, ilikuwa AFCON, ilikuwa 2019 kwa nguvu ya Mr. Barnaba, na Nilikuwa nasikiliza redio, kwa hiyo nilikuwa natumia kujua pia kwa kusikiliza redio. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nasikiliza redio lakini pia sasa ninavyojua vibe la wanayanga sasa limekuwa ni kubwa, na ninavyojua pale nikiwa jukwani pale ninavyojua ni story ni nyingi. Kwa hiyo lazima tu watakuwa wananiambia kwamba bwana ni hivi na hivi, lazima tu nitakuwa na mwenyeji, nitapata mwenyeji.
Sawa, tukushukuru sana.
Asanteni sana, vile vile ni shukuru sana waandishi wa habari na bila shaka Clouds ulisema unaitwa ndugu James, nishukuru sana lakini napokushukuru wewe naomba unipe nishukuru tena.
TMC.
Kuna hapo Clouds FM nilimsikia kaka Edgar Kibwana. Kwanza Edgar Kibwana, naomba uelewe nilikusikia vizuri sana unavyonichambua na unavyonipa zile changamoto zile, lakini mwisho wa siku wacha nipambane. Na mwisho wa siku Edgar Kibwana, niseme kabisa mimi ni msikilizaji mzuri sana wa Clouds FM na role model wangu ni wewe Edgar Kibwana. Kwanza ile sauti yako, ule utangazaji wako, jinsi unavyochambua, yani natamani sana nifike niwe kama wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku naomba support yako bwana, nifike mahala ulipofika wewe na pengine ili tufurahie wote bwana. Kwa hiyo asanteni sana na kwa shukrani za pekee pia ningependa ni washukuru ndugu zangu jamani, mnisamee hata kama nitakosea, niwashukuru Passion FM. Na kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu Passion FM ndo amekuwa Kakabea amekuwa ni mtu wa pekee ambaye hakuamini kama nitashindwa nilipomfuata. Na Passion FM hawakuamini kama nitashindwa, kwa sababu wengine niliwafuata wengi waliamini kwamba sitatoboa, lakini sasa nimetoboa Dodoma ndani ya hizi siku 20, 21. Jamani, nishindwe Morogoro na Dar es Salaam? Hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni washukuru sana kwa sababu wamekuwa nami mwanzo mpaka sasa hivi mpaka mwisho hii. Kwa hiyo niseme sana asanteni sana kwa watu wote hata ambao sijawashukuru, mjisikie tu amani. Mwisho wa siku tutafika mpaka jioni. Kwa hiyo mwisho wa siku ni washukuru tu wote mnaoendelea kunisupport.
Na wewe ni mchambuzi?
Pia mimi nina hulka hiyo, nina asili hizo za utangazaji, nina na uchamuzi pia nina asili kwa sababu naijua miiko japokuwa sijasomea, lakini najua miiko yote ya utangazaji. Na
Tuchambue Yanga basi kwa sasa hivi mliposajili na nini, unaonaje?
yes, kwanza nitaje kosi langu la Yanga kwanza. Hili kosi naomba niseme kabisa, nalitaja kosi la kwenda kucheza klabu bingwa Afrika tutakapofika fainali, maana tutafika fainali inshallah na tunakubali hapa, lakini mimi nasema tutafika fainali kwa sababu mwisho wa siku wewe fuatilia makombe yote. Makombe yote huwa lazima tuanze kwanza kuyabeba sisi. Kwa hata hili tutaanza kwanza kulibeba sisi hapa Tanzania, klabu bingwa Afrika. Tutafika fainali mwaka huu na Al Ahly. Sasa hili kosi ndo nalokupangia litakaocheza na Al Ahly.
Sawa.
Mmoja atasimama Djigui Diarra.
Sawa.
Nambari 2 atasimama Juma Shabani Sodaya Bemba. Sijampa sifa Djigui Diarra, ni screen protector, ni mdaka mishale. Sodaya Bemba Juma Shabani namba 2. Wakati nambari 3 atasimama kama sikoseni Joyce Lomalisa yule. Sijakaribu vizuri jina lake, na atapiga pale kwa namba 3 Lomalisa. Afu nambari 4 atasimama Bakari Mwamnyeto. Naona bwana. Nambari 5 atasimama Yannick Bangala. Hapo huwa ni kazi chafu, mtu wa kununa, mtu ambaye ana masiala, Yannick Bangala. Nambari 6 atasimama Bigirimana. Nambari 7 akitoka Bigirimana hapo nambari 7 ataingia aliyerudi nyumbani BM Bernard Morrison. Hatari mzee, aliifunga Simba goli baya sana la faulu ile. Nalikumbuka sana pale. Alafu nambari 7, nambari 8 Khalid Aucho, dokta wa mpira. Wakati nambari 9 atasimama Fisto Kalala mwana wa Mayele. Mnaijua kazi yake. Na nambari 10 atasimama Stephane Aziz Ki. Naomba niseme kwamba, na usijisikie vibaya ndugu yangu, naomba tu niseme hili, sio Azizi Andambwile kama watu walivyokuwa nafikiria, bali ni Aziz Ki mwenye mafunguo yake ya magoli pale Yanga pale, Stephane Aziz Ki. Wakati nambari 11 atasimama, nitamweka Lazarus Kambole. Naona. Kwa pale nimemweka Faisal nje benchi ili kwamba ataingia sabu naye kufanya yake, kwa sababu Al Ahly kwenye hiyo mechi watatutangulia, na utabiri wangu watatutangulia goli 2, lakini vitu vitakavyofanyika pale hawataamini.
Na Faisal atakuwa nje bila shaka na Faridi Musa na nani Kibwana Shomari na wengine wengine watakaa pale nje, watakuwa kina Dennis Nkane wakisoma ramani kama alivyosoma ramani ukaingia kwenye Coastal pale akapiga kitu chake. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga ni tamu, na mwisho wa siku GSM ni nzuri, na mwisho wa siku Engineer Hersi na Arafat Haji inshallah watatupeleka pazuri. Kwa hiyo kwa kuchambua Yanga niseme sasa hivi na hatutajenga uwanja kwa bukubuku. Sisi tutajenga uwanja kwa GSM. Engineer Hersi amesema atajenga uwanja wa unaoingiza mashabiki karibia 20,000 na pengine na zaidi. Kwa hiyo sisi mwisho wa siku Yanga tunaiombea, na mwisho wa siku Yanga ni kubwa bwana. Yanga ni kubwa, Yanga ni nzito, Yanga ndo klabu ya kwanza hapa kuanza kama sikoseni 1935. Kwa mwisho wa siku bwana tunajivunia Yanga yetu, na mwisho wa siku pia vyombo vya habari mkipenda, ninaombeni mje mnipe kitu kwenye redio yote na TV yote itakayopenda. Mimi nina kipindi changu nitakuwa nakitangaza mwenyewe, kinaitwa nani, kwa sababu nimegundua watu huwa mnacheza tu wimbo verse moja tunagawana umaskini kwa sababu muda ni mchache. Isipokuwa mimi nimekuja na kitu kinaitwa full track show. Full track show maana yake zitakuwa ni nyimbo 10 ambazo yani ukibahatika kuingia kwenye hizo nyimbo 10 kwenye full track show, ujue wewe wimbo wako kichupa chako ni kikali. Inaitwa full track show. Kwa hiyo basi Mungu ishara nikifanikiwa kupata chombo cha habari nitakipiga hicho kitu, hicho kipindi naomba msikichukue, ni changu. Kinaitwa full track show. Asante.
Haina noma bwana, mimi nakushukuru bwana.
Asanteni sana. Na Mungu awabariki, asanteni sana.
Na sisi Mungu akubariki pia ufike salama.
Asante sana.
Tuonyeshe basi hiyo bendera, hiyo ni bendera ni nini?
Hii ni bendera ya Yanga nilipewa na tawi la Yanga Kirumba Mwanza, ambako ndo nilijisajilia na kadi hii, Unaona? Na kadi hii nikakatiwa na ndugu Rashidi, ndo aliyeniandikia mafomu na kila kitu, katibu wa Yanga. Fimbo hii nikapewa na desk chair pale Muhindi pale Mwanza. Kwa hiyo na jezi hii nikapewa na mdada fulani hivi, mdada akanipa jezi basi tayari kwa ajili ya safari. Na kuna kitu kingine ni sahau, kuna eboebo humo pea mbili kwenye kamfuko kangu.
Pewa pale.
Zimeshaisha hizo, ndo zimeshaisha hizo, ndo ushahidi watu waone zimeshaisha kwa ajili ya hii safari. Nyingine iliisha mikanda yake kaanza kunichoma nikaiweka humo, na ingine imeisha Singida Manyoni pale nikaiweka humo, na ninakuwa naziweka ili makao makuu pale wakipenda historia yangu ziwe ukumbusho.
Huu hapa mzigo wako, ndio bobo zako.
Ziwe ukumbusho.
Hebu tutolee hapo tuonyeshe mzigo wako.
Yebo yebo bwana, kwanza hata niweke kadi mfukoni hapa na unaona yebo yebo hizi, Yebo yebo hii iliisha hiyo.
Yes, umesema naye nyuma kule unaweza kushikia hata ile bendera tutapata picha. Au unasemaje? Unaishikilia.
Yebo yebo hii na yenyewe iliisha hiyo. Hiyo pea ya kwanza, pea nyingine ambazo zenyewe ndo ni za ndala. Unaona? Ni hizi hapa, hizi ndala hizi zilivyoisha zenyewe, ijapokuwa zinaonekana hazijaisha sana, lakini humu zilipokuwa zinaendelea zinajikunja na mikanda yake ilikuwa inapanda juu. Sasa inanichoma miguu. Nikasema hii safari zitamaliza mwezi wa 9, hii na kati ya mwezi mmoja tu na sekunde na sekunde. Nika watu wa Usanda pale wanayanga pale wakaninunulia yebo yebo hizi ambazo zimeisha sasa, na zenyewe watu wa Manyoni wakakataa, wakaninunulia hizi hapa, naendelea nazo hizi. Lakini hizi ninavyojua na zenyewe bado parefu kidogo zitaishia njiani. Kwa hiyo najua tu mashabiki wa Yanga inshallah watanipa zingine. Kwa hiyo mwisho wa siku nashukuru sana kwa support ninayopenda kuisupport, lakini ningeomba nitumie angalau sekunde moja tu kurekebisha habari ile ya Singida. Ile habari ya Singida ya kusema kwamba wanayanga si walidelay kunipokea, hapana. Wanayanga ni yule mwana Simba aliyenipokea nampa hongera, lakini wanayanga pale ile asubuhi walipopigiwa simu viongozi wa Yanga walivyochelewa kufika, waandishi wa habari walivyofika wao bado mpaka wanamaliza kuandika habari bado wamechelewa kufika, wakatengeneza ka kijistori, lakini mwisho wa siku Mwisho wa siku viongozi wa Yanga walifika pale wakanisainia na wakanipa sapoti michango mbalimbali pale. Mwisho wa siku nikaondoka vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wale viongozi wa Yanga ni watu wa maofisini. Mwisho wa siku ukimpigia lazima atoke ofisini afanye taratibu za kutoka ofisini. Kwa hiyo kile ni watu kijistori Simba pale walipenyea, unajua sisi ni watani, wakatafuta kakiki fulani pale wakanichangia, lakini mwisho wa siku sisi ni watani, hata wakinichangia ni vyema kwa sababu sisi ni watani wa jadi, sio wapinzani wa jadi kama nilivyosema. Mwisho wa siku nashukuru sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.